Kwa mujibu wa baba wa binti Ndondocha aka Mzee Kigagula, alisema mchawi wa aina yeyote ana uwezo wa kufikia mwili huo ila hawezi kuudhuru wala kuugusa. Je, huyu mama Kipesile yeye kuweza kweli? Hapa kuna mambo kadhaa kwenye next episode huenda yakaja kutokea. Moja, mama Kipesile kukiona cha mtema kuni baada ya kujaribu kumaliza kazi kwa hii maiti. Maana kama ina ulinzi wa kutosha, maana yake lazima mama Kipesile akijaribu kuugusa kimrambe, then mbio ndefu zitafuatia. Sasa kama ameweza kuvuka mipaka ya kijiji chake kwa dawa ya kutoboa uzio, vipi mganga wa kijiji akastuka na kuweka uzio mzito zaidi kiasi ambacho mama Kipesile lazima adundie pua? Je, atarudi kuishi huku mjini kwa mwanaye au mwenyekiti atalazimika kutafuta namna ya kumsaidia mkewe kwa kumfuata mganga na kuomba uzio ufunguliwe? Na mke wa mganga atakuwa salama kweli endapo siri zikafichuka? Sidhani. Anyway, tukuje huku kwa Kipesile. Kwa sasa ni mwendo wa kuigiza, ana homa ya paka. Sasa sijui ataigiza mpaka lini, maana hawezi igiza mwezi mzima, ila nina hakika lazima atatafuta namna ili mipango iende sawa, but ni kwa kumrudishia uhai wa binti wa mzee Kigagula. Bila ya hivyo kina kuramba Kipesile utajiju. Mashaka mazito yananijia upande wa madam. Kwa masharti ambayo amepewa ni mazito kweli, eti atumie haja yake kubwa kuitafuna kama dozi kwenye uji asubuhi, mchana na jioni, yani ni sawasawa ni kutwa mara tatu. Ni pagumu hapo. We, hapo lazima atafanya mambo matatu. Moja, kuyafuata masharti ya mganga ili kuweza kupona akiamini kwamba kile kitu kitakuwa sawa ingawa amedanganywa. Pili, kutafuta namna ya kupata mganga mwingine, ila kibaya zaidi ni kwamba mganga huyu kapewa kazi ya kusambaza taarifa kwa waganga wote kuwa wafanye juu chini wasimsaidie huyu madam. Tatu, huenda yale mawazo ya kurudi kijijini yakaimarika mara moja na hatimaye safari ikapamba moto. Perfect. Karibu Kibox Media ni Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Kipesile series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kabisa, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Adery Masta Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali kabisa wala usiwaze. Timoth nipo hapa, nitakupasha ubongo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Nimepata mshangao mzito eti Kipesile amekuwa wa kike kwa sababu ya huyu mwana wa mzee Kigagula. Mbona tokea series inaanza Kipesile alikuwa anavaa gauni mpaka nikastuka. Hapa nimeshindwa kuelewa maana yake nini. Japo anyway sawa, Kipesile ni wa kiume tumepata jibu, ila kwa hakika kwa sababu ya huyu binti wa huyu mzee Kigagula sina hakika mbona mwanzo alianza kuvaa gauni. Hapa nachanganyikiwa kidogo, but perfect. Kwa sasa baba mdogo wa Kipesile anaenda shule na huenda akapewa begi la Kipesile. Je, hakuwezi kuzuka mgogoro au mjadala mkali juu ya begi hilo au begi limesharudi nyumbani kidongoso? Anyway, nipe mtazamo wako juu ya mama Kipesile, atafanikiwa kweli kutekeleza hii mission? Na madamu wetu atatafuna inya kweli? No, top, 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 top. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Hapa tunahitaji comment iliyokaa safi, mtu aweze kuisoma, kuelewa, kukujibu au kuchangia hoja yako, kulike na vitu vingine mbalimbali. So see you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.